Nasikia mara mtoto amepotea, mara amefanya nini. Ipagala sasa tunao mkakati wa ujenzi wa fence. Bajeti ya mwaka huu inaenda kutekeleza hayo. Lakini pia tunaenda kuongeza barabara za lami kama nilivyokuambia. TARURA wametupa bilioni 1 na milioni 171 kwa ajili ya barabara za changalawe, lakini wana bilioni kama 3 na milioni 200 kwa ajili ya barabara za lami ndani ya kata ya Ipagala, sio za Dodoma yote, hii ni ndani tu ya kata ya Ipagala. Lakini wenzetu wa Tactics na wenyewe kupitia miradi yao ya World Bank na wenyewe wana miradi inayoendelea sasa, lakini wameongezea bajeti tena kuendelea katika mwaka huu wa fedha. Lakini mikopo ya kina mama inaanza mwaka huu. Na juzi mkurugenzi wa jiji kupitia mama maendeleo ya jamii wa jiji walisema kwamba mikopo ya Mama Samia inaanza, ile 10% ya jiji inaanza mwaka huu iliyokuwa imesimamishwa.
Na mmejipangaje vijana, wanawake?
Sisi ni vijana, wanawake na watu wenye ulemavu.
Naam.
Sisi kamati ya maendeleo ya kata, sisi ni wazoefu, tumekuwa na mikopo hiyo kwa muda mwingi. Kwa mfano mpaka sasa hivi tulishatoa mikopo ya milioni 487, lakini wananchi wamesharejesha milioni 377. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba wananchi wetu kwanza ni waaminifu katika urejeshaji, lakini sisi wenyewe tuna weledi mkubwa katika kuwapatia mikopo wananchi wetu. Tunamshukuru sana mama, mikopo hiyo itatoka na iko kwenye bajeti, utaratibu unakamilika na wananchi katika vikundi wataanza kukopeshwa.
Sawa. Kwenye ziara ya mkuu wa mkoa ambaye alikuja kwenye kata yako na akasikiliza kero mbalimbali zimejitokeza na umezungumza hapa. Kubwa ilikuwa za ardhi hizo ambazo watu wamezungumza. Labda ungetuambia sasa kero hizi ambazo hazijapatiwa ufumbuzi, labda utatuzi wake utakuwaje, labda na kwa mfumo gani?
Hakuna kero ambayo haijapatiwa utatuzi. Kwa mfano, kero ya maji ambayo ni changamoto kubwa, wenzetu wa DUWASA walijibu pale, lakini na mimi kama diwani nalishughulikia jambo hili kwa ukaribu sana. Walituambia kwamba cha kwanza maji safi, wamechimba visima vya Nzuguni, wameshafunga pampu pale Martin Luther. Tayari pampu ile kwa ajili ya kusukuma maji kwa wakazi wa Ipagala karibu na Ilazo yote hii na kata yangu nzima. Lakini mheshimiwa mbunge tayari ametupa kisima kimoja sisi Ipagala cha maji ambacho wataalamu wameshafika, wameshaangalia sehemu ya kuchimba, tutaichimba pale pale kwenye eneo la serikali, shule ya Kiingereza ya Dodoma English Medium. Maji hayo yakisha, watu wa DUWASA wameshakubali, watayaingiza katika mtandao kwa ajili ya kuwagawia watu wa Swaswa, Ilazo Extension Block A, Block B na Block C, lakini na maeneo mengine yatakayokuwa jirani. Lakini maji taka, sisi unajua tuna mabwawa ya maji taka kule Swaswa Beach Corner mnapaita. Yale mabwawa ya maji taka wenzetu wa DUWASA tayari wana mradi wa zaidi ya bilioni 178 walio ambao wanasanifu sasa hivi, wako kwenye utaratibu wa usanifu wa kuyahamisha yale mabwawa kutoka Ipagala, sasa yatapelekwa huko sijui ni Nzuguni, sijui ni Mahoma huko mbele. Mimi sitaki kujua yanapelekwa wapi. Diwani wa kule na yeye ajiandae kupokea walau mabwawa ya maji machafu ambayo mimi nimekaa nao kwa muda mrefu. Lakini sasa wanaboresha na mtandao wa maji taka kwenye kaya. Maana yake sasa tunatoka kwenye kule kuchimba mashimo ya maji taka majumbani yanayojaa kila saa kuvuta, tunaenda kwenye mtandao wa kisasa kama ilivyo maeneo mengine ya Dodoma ambayo yako kwenye mtandao huo. Wenzetu wa DUWASA walijibu na walitoa maelezo kwa wananchi. Kwa hiyo kero za wananchi zote zimepatiwa majibu siku hiyo. Lakini mambo ya ardhi, unaona, kabla ya ardhi, lakini nianze mambo ya barabara. Nilisema zebra zote zilishachorwa, alama za barabarani zote ambazo zilikuwa ni hatarishi zimeshawekwa barabarani. Kwa hiyo wananchi wanaendelea kufurahia na majibu na utatuzi wa kero zilizojitokeza kwa mkuu wa mkoa. Mambo ya ardhi walisikilizwa siku hiyo wananchi, lakini mkurugenzi akaahidi kuleta kliniki ya ardhi kata ya Ipagala. Hivi Jumatano juzi mkurugenzi ameshinda Ipagala kuanzia saa 2 asubuhi, nimeachana naye saa 11, ikiwa ni wataalam kuwasikiliza wananchi na kutatua mipaka. Lakini walikuja na mitambo na vifaa vyao vyote. Wale wananchi waliokuwa na shida na mipaka ya mwingiliano, viwanja havijulikani mwisho wapi, watu kuna maeneo yaliyoboreshwa mipaka ya zamani, basi wataalamu walienda na mitambo site, walitatua kero moja kwa moja, kwa sababu Ipagala tuna sera ya kwamba hatutaki kusikiliza wananchi, tunataka tuwatatulie kero. Kuja kusikiliza na kuondoka useme tutakuja, hapana, tunatatua. Kwa hiyo walikuja na mitambo kwa ajili ya utatuzi wa kero. Lakini cha pili, maeneo ambayo yalikuwa na changamoto ya upimaji, yale tulisema ya maboresho, mkurugenzi mwenyewe tulipita naye site maeneo zaidi ya 5, eneo moja baada ya lingine, kujionea hali halisi, na akawaahidi wananchi kwamba maeneo yale yataboreshwa na kwa uharaka atatafuta utaratibu ili kuyakamilisha. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, Ziara ya mkuu wa mkoa ilileta majawabu Ipagala, na majawabu ni ya uhakika, na tayari kero za wananchi wangu zinatatuliwa. Na hivi tunavyozungumza, wataalamu wako site wanaendelea kupita sehemu zenye changamoto na kuzitatua. Yes.
Sawa. Jana tumeanza kufaidi treni ya mwendo kasi kutoka Dodoma kwa makao makuu ya nchi kwenda Dar es Salaam na Dar es Salaam wanakuja Dodoma.
Ndio.
Wanaipagala mmeipokeaje hii habari nzuri ya ujio huu wa treni hii ya mama?
Kwa kweli sisi Wanaipagala tumelipokea jambo hili kwa furaha na kwa mikono miwili. Na kimsingi Mama Samia anatenda. Na katika matendo yake mnaona yeye mwenyewe jana alikuwepo Dodoma katika siku ya Mashujaa. Lakini treni ya mwendokasi imekuja na Statesman Chief Jakaya Mrisho Kikwete amekuja nayo, na yeye mwenyewe akasema kabisa kwamba treni ile imemfariji na ameona maendeleo. Kwa hiyo Wanaipagala sisi tulikuwepo baadhi yetu katika kumpokea Rais Kikwete, lakini tumeshiriki maadhimisho ya siku ya Mashujaa, lakini tunaendelea kumwahidi Rais aendelee kutuletea maendeleo. Sisi tutakuwa wateja wazuri wa treni ya mwendo kasi kwa ajili ya shughuli zetu. Najua Ipagala ina wafanyabiashara wengi na watumishi walio wengi, wengine waliohamishiwa Dar es Salaam kuja Dodoma, wengi walihamia kata ya Ipagala. Kwa hiyo sasa wataziona familia zao. Jana nimeona kwenye mitandao ya kijamii bwana mmoja anasema sasa ndoa zetu hazivunjiki.
Kabisa.
Masaa matatu umefika Dar es Salaam, unamsalimia mama, unarudi Dodoma.
Jioni unarudi.
Unarudi Dodoma kutimiza majukumu ya wananchi. Ndugu mtangazaji, nataka nikueleze kwanza, sisi Ipagala tumejipanga. Ipagala ni ya Chama cha Mapinduzi, na uchaguzi wa serikali za mitaa una utaratibu ule ule wa aina mbili, kwamba una uchaguzi wa ndani ya chama, lakini una uchaguzi nje ya chama, kwa maana ya Chama cha Mapinduzi na vyama vingine.
Eh?
Ndani ya chama tumejipanga kwa sababu wenye viti wa serikali za mitaa wanaomaliza muda wao wamefanya kazi kubwa sana. Haya maendeleo yote nayo yasema, bila kupata ushirikiano kutoka kwao na mabalozi wetu na wajumbe wao hauwezi kutoboa. Nataka nikwambie, kwa sababu mwisho wa siku mwananchi anaanza kwenda kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, anamueleza changamoto yake, anaanza kuitatua kwanza yeye mwenyewe. Ikimshinda naileta kwangu, ikinishinda mimi naipeleka kwa mbunge, mbunge naye ikimshinda naipeleka kwa Mama Samia, na Mama Samia hajawahi kushindwa kitu, anatekeleza. Kwa hiyo uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu Ipagala, sisi ni kibati tu, 100% Chama cha Mapinduzi kinashinda, na mitaa yote 8 itakuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Mara kadhaa tumesikia viongozi wa juu wakihimiza kuelekea uchaguzi 2024 2025, tuchague viongozi bora na sio bora viongozi. Unatuhakikishia kwamba kwenu nyie kata Ipagala mmejipanga vizuri sana. Pengine nini ambacho wananchi wa Ipagala watarajie baada ya kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa?
Unajua ndugu mtangazaji, uchaguzi wa ndani ya Chama cha Mapinduzi, sisi tunaamini na Chama cha Mapinduzi kinaamini, na mimi ndio imani yangu kwamba kiongozi bora hutoka CCM na wala si sehemu nyingine. Kwa kwanza, hilo la kwanza, kiongozi bora anatoka CCM. Kwa nini kiongozi bora anatoka CCM? CCM ni tanuru la kupika viongozi tangu wadogo. Leo mimi unaniona natekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa umahiri na kwa ufasaha ndani ya Ipagala. Nimetoka tangu chini nikiwa napikwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuna uchaguzi wa ndani ya chama. Tukichakatana sisi wenyewe, wengi walio bora ni nani bora zaidi kwanza? Tunampata aliye bora zaidi. Kwa hiyo akitoka kwenda kufanya uchaguzi wa vyama vyote, tuna kiongozi aliye bora. Na kwa sababu kiongozi aliye bora anatoka CCM, maana yake lazima tutapata kiongozi aliye bora. Kabla ya uchaguzi, mambo matatu ya kufanya. Cha kwanza, wana CCM wote waendelee kujua kwamba sasa wako tayari tarehe za majeruhi kwa ajili ya uchaguzi, waanze kuzifata taratibu za kupata kiongozi aliye bora, kwa sababu kutoka ndani ya CCM. Lakini baada ya hapo tuna uchaguzi wa serikali, kwa maana na
Kwa hiyo hapo hiyo utoka huku vingine hamna viongozi.
hakuna viongozi.
Okay.
Ndio maana unaona kule kuna makanjanja tu.
Wengine huku ni watoa taarifa au
Ni wapiga kelele, ndio maana unaona wakitaka kuwa bora wanarudi CCM.
Mheshimiwa, mbona unatumia neno gumu sana?
Ni wapiga kelele, ni kweli. Wewe ukitaka kuwa bora rudi CCM.
kwa kutaka kuwa bora unarudi.
Kwa kule inawezekana naenda kuchukua mazoezi.
Au unarudi CCM. Kule ni kuna mazoezi ya kutukana.
Maana huku wakirudi huku CCM nasikia kama wanasema wameenda kulamba hasara.
Hapana, wanatulizwa, wanaambiwa uongozi bora uko namna hii, wanaelekezwa na wanaanza kutekeleza majukumu yao.
Mheshimiwa Diwani, kwa maneno nataka kutuambia ndio maana sasa hivi vyama vya upinzani hivi mnaviita vya marafiki kwa maana hiyo, ama
Ndio.
Si mnaita vyama rafiki, maanake hakuna upinzani.
Hatuwezi kuwa na marafiki wanaotutukana. Wale tu waendelee kukaa kupiga kelele kule. Sisi CCM tuko viongozi bora wenye utulivu.
Endelea diwani.
Kwa hiyo nje ya ndani ya CCM tukimaliza, nje ya CCM wananchi wafanye mambo matatu. La kwanza, tarehe ikitangazwa ya kuhakiki daftari la mpiga kura, wananchi wote wajitokeze. Kwanza wale wanaipagala wanaojua. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akasema mimi ni wa Ipagala, kwani kuna shida gani? Najua tu jina langu limo. Hapana. Yako mambo ya kibinadamu, kajina kanaweza kakatoka kwenye uchapaji, kwenye nini. Mwananchi yoyote nenda na kitambulisho chako, kajihakiki jina lako lipo na namba ile ndio namba yako ya kitambulisho cha kupigia kura. Lakini wako vijana ambao walikuwa hawajafikisha miaka 18 wakati wa kuhakiki daftari mwaka 2019, ambao wengine mpaka aliyekuwa na miaka 13 pengine 2019, baada ya miaka mitano leo tayari ana miaka 18 anastahili kupiga kura. Waende, hilo kundi ni kubwa. Waende wakajiandikishe sasa na wenyewe waanze kupiga kura. Kuanzia wale waliokuwa na miaka 13 mwaka 2019 wakajiandikishe.
Ndio hao wanaitwa Gen Z.
Gen Z nafikiri ni watu wa Kenya kule. Sisi Tanzania, sisi wa Tanzania hatuna generation, sisi ni wa
Sisi hatuna huku Gen Z eh?
Maana hao ndio wanajiita Gen Z.
Tanzania tu. Hao wa kujiita hao wana jambo lao. Sisi ni wa Tanzania.
Endelea mheshimiwa diwani, endelea.
Lakini watatu ni wale waliohamia Ipagala. Nimezungumza hapa. Ujio wa serikali Dodoma ulihamishia watu wengi Dodoma na wengi ni wakazi wa Ipagala. Waende wakajiandikishe kwenye daftari la kupiga kura. Lakini cha pili, wako watu wenye mapenzi mema. Unajua dunia bana, unaweza ukasema mimi bana nakaa sijui Nzuguni huko, lakini nataka nipigie Ipagala bana, maendeleo ni makubwa, wacha nikamtie shime viongozi wa Ipagala. Waje wajiandikishe Ipagala. Wapangaji waliopanga kwenye nyumba ambao wana uhakika mpaka tarehe ya kupiga kura walau mwaka huu watakuwepo Ipagala, wakajiandikisha kwenye daftari la kupiga kura. Lakini wako wengine wanaweza akasema mimi najenga sehemu nyingine, lakini mimi kura nitakuwa napigia Ipagala. Kuna mapenzi na wenyewe wajihakiki wajiandikishe kwenye daftari la kupiga kura. Ili sasa mtu uliyemtetea hasa wana CCM mliyemtetea ndani ya chama akapita kiongozi bora, uje uhakikishe nje ya uchaguzi mkuu na kwenyewe anapita, ili basi aweze kukuletea maendeleo uliyoyatarajia. Hayo ndio mambo makubwa kwa wana Ipagala, na tunakuhakikishia sisi kwetu kuna utulivu. Wako watu wengine wanasema sema sijui kuna mavyama vyama. Sisi Ipagala sisi ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Na alafu lakini cha pili, moto wangu huwa sio wa kitoto, ndugu mtangazaji.
Ipagala ni ngome.
Yaani shughuli yangu kule huwa sio ya kitoto.
Mbona kama unatisha mapema?
Siwatishi, na waeleza ukweli ni kwamba anayefikiria anajiweza kutoka sijui ni chama gani kupambana na Chama cha Mapinduzi,
Maana kuna mtu amesema anajiandaa au kwa ajili ya kupiga bao la mkono.
bao la mkono haniwezi.
Akifanya hivi tu tayari anakupoteza.
Wananchi wa Ipagala, unajua nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Sisi tumetekeleza. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imewafanyia wananchi mengi tangu uhuru mpaka leo. Kwa hiyo mtu mwingine anayekuja haji kujaribia, na wananchi hawataki kujaribia, wanataka mtu mwenye uhakika. Na uhakika wa Ipagala ni Chama cha Mapinduzi, hatuna lingine. Kwa hiyo uchaguzi sisi, hata angekuja mtu na ni fundi namna gani wa bao la mkono, sisi tutapiga bao la kisigino tu pale. Ni asubuhi saa 2.
Sawa. Mheshimiwa Diwani, tunaelekea kwenye nane nane.
Yes.
Na
Ndio.
Kabisa.
inafanyika kitaifa hapa sasa.
Ndio.
Tarehe 1 shughuli inaanza.
Ndio.
Kama Mheshimiwa Diwani, unaiona wapi fursa nane nane, lakini nini ambacho unaweza kuambia wakazi wa Ipagala na wananchi wa Dodoma?
Kwanza tuishukuru sana serikali kutuletea maonyesho ya Nane Nane katika mkoa wetu wa Dodoma, lakini hasa katika jiji letu la Dodoma mjini. Kwanza ni sehemu ya fursa kwa sababu Nane Nane inafanyika kwetu kitaifa. Kwa hiyo Tanzania nzima na dunia nyingine, wafanyabiashara na watu wengine watakuja kwa ajili ya Dodoma. Kwa hiyo natoa wito kwa watu wa sehemu za kulala wageni waboreke katika usafi, kuweka vitu vya kisasa, huduma nzuri, customer care, huduma nzuri kwa wateja, ukaribisho ulio mwema, lakini na kupunguza matukio ya uhalifu. Wenzetu wa polisi wanajipanga vizuri. Hilo ndio la kwanza. Lakini la pili, wafanyabiashara wajitoe kwa wingi kwa ajili ya kwenda kupata fursa ya Nane Nane.
Halmashauri zote, lakini wafanyabiashara mmoja mmoja waende Nane Nane kwa ajili ya fursa hiyo, kwa ajili ya shughuli za biashara. Sasa tukija kwa Wanaipagala, Wanaipagala sisi tunajipanga, tunavyo vikundi vyetu. Tutakuwa na banda pale. Mimi mwenyewe diwani wao nawaambia nawatafutia banda safi wajasiriamali wote, na tutalilebo kabisa, hili ni la banda la kata ya Ipagala.
Ipagala. Sawa.
Wajasiriamali tu, anayeuza kitengo utamkuta, anayeuza sijui pinati bata utamkuta, anayeuza sijui mbuzi utamkuta, na kila mfanyabiashara wa Ipagala sisi tutakuwa na banda letu. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi wa Dodoma mjini kwamba Nane Nane kuanzia tarehe 1 waje ndani ya viwanja vya Nane Nane Ipagala, tutakuwa na banda letu na show tutaipiga.
Asante.